Mwambieni mtumishi wangu Daudi maneno haya. Bwana wa majeshi asema hivi, nilikutwaa katika kondoo kuandama ili uwe mkuu juu ya watu wangu wa Israeli. Amen. Haya ni maneno ya Bwana ambao alikuwa anamtuma mtumishi wake Samueli amwambie Daudi maneno haya kwamba Bwana alimtoa Daudi katika kondoo ili awe mtumishi wake. Daudi alikuwa ni mtu ambao alikuwa hafai, alikuwa ni mnyonge, lakini Bwana akaona amtoe huko ili awe mtumishi wake, awe mkuu juu ya wana wa Israeli. Tunaona hapa ni maneno ambayo Bwana alimwagiza Samueli kwa ajili ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikataliwa na kila mtu. Alikataliwa na baba yake na wazazi wake, lakini Bwana akamuinua tena. Haya ni maneno ya Bwana kwamba Bwana akikuinua usimsahau. Tunaona Daudi alikuwa anamsahau Mungu, lakini Bwana akamtuma Samueli kwamba amkumbushe mahali alivyomtoa. Alimtoa katika zizi. Zizi ni lile zizi ambayo halifai mtu kukaa, lakini Bwana alimuokoa kutoka huko. Mungu kuokoa vinyonge ambao haviwezi, lakini Bwana alimuokoa Daudi awe mtumishi wake, awe mkuu juu ya wana wa Israeli. Mungu anaweza akakuokoa wewe ambao unakuwa huwezi kitu chochote, ufai. Mungu akakuokoa ili wewe uwe mtumishi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kumtuma ili amuokoe mtu yoyote yule aliyepotea. Hauko hapa kwa ajili ya kwamba wewe ni mtu ambao hufai, ni kwa neema ya Mungu. Mungu anakuhitaji uwe mahali hapa. Mungu anakuhitaji ili uweze kumtumikia kama Daudi alivyomuokoa katika zizi. Alimtoa katika kuandama ili awe mtumishi wake, ili awe mkuu mbele ya wana wa Israeli, mbele juu ya watu wake. Mungu anaweza akakuokoa wewe ukawa mkuu zaidi katika jamii au katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaenda katika somo langu inayoitwa Kijana Inuka, Ulimwengu Unakusubiri. Haleluya. Shalom kanisa. Amen. Pia naenda katika pointi ya kwanza ambayo kila aliye katika ulimwengu huu ana kusudi. Je, kusudi la kuzaliwa kwako ni lipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyezaliwa katika ulimwengu huu ana kusudi la Mungu. Kusudi lako ulioitiwa na Mungu hapa duniani lipo mahali hapa. Mungu alikuita akiwa na makusudi yake. Sio kwamba wewe hauna kusudi kuwepo hapa duniani. Mungu alikuita uwe mtumishi wake. Mungu alikuita uwe nabii. Mungu alikuita uwe muombaji. Mungu alikuita uwe mfanyabiashara. Mungu alikuita kwa kila jambo. Kijana, usijione kwamba huna kusudi. Usijione kwamba umeingia katika wokovu kwamba umepotea. Hujapotea, nafasi ipo. Mungu alikuwa na kusudi kuwa mahali hapa au kupokea wokovu ni neema ya Mungu ambaye aliachilia Kuwepo wewe katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lako kuzaliwa sio kwamba ulizaliwa wewe ukae duniani uwe mfanyabiashara, uolewe, uoe. Hapana. Lipo kusudi la Mungu ambao unabidi ulifanye. Mungu anakuhitaji wewe uwepo mtumishi wake, uwepo kutenda kazi yake. Zipo kazi za Mungu ambazo zinatuhitaji sisi tuzitende katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Pia unawezaje kuinuka kama humjui Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuinuka pia kama humjui Mungu. Lazima umjue Mungu ndio unaweza kuinuka. Mjue Mungu uweze kuinuka. Mungu anahitaji kwanza umjue ndio anaweza akakubariki. Mungu anaweza umjue kwanza ndiye anaweza akakupeleka katika viwango vingine. Mungu hawezi kukupeleka kwenye viwango vya huduma wakati wewe umjui. Unabidi kwanza umjue Mungu, mtafute Mungu, umjue kiundani zaidi ili uweze kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Naweza kwenda pointi ya pili. Mungu kuinua watu sio kwa sababu ya matendo yao, ila ni kwa ajili ya neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anainua watu sio kwa sababu ya matendo yao wanayoyafanya, ni kwa sababu ya neema yake. Mungu anaweza kukuinua kwa neema. Haleluya.
Amina.
Mungu ukiwa na neema anaweza kukuinua. Neema inapatikana kwa Mungu, ndipo Mungu anaweza kukuinua. Maana wengine wanainuliwa wanasema kwamba ni kwa sababu ya matendo wanayofanya, lakini sio kwa matendo hayo, ni kwa neema ya Mungu. Wewe unaweza ukawa una neema ukaona kwamba Mungu amekuinua, lakini ni kwa neema ile aliyoiachilia ndani yako au neema aliyoachilia ndani ya familia, ndipo unaweza kuinuka.
Amina.
Hatuinuki bila neema ya Mungu, wapendwa.
Amina.
Lazima tupate neema ya Mungu ndio tunaweza kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu inatafutwa. Neema ya Mungu inatafutwa kwa bidii ili tuweze kuinuka. Huwezi ukasema kwamba mimi natoa sadaka ndipo napata neema. Kuna vigezo vikubwa sana ambavyo unabidi uwe navyo ili uweze kuinuka mbele za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji neema ya Mungu ili tuinuke, ili tuweze kukua kiroho. Kiroho na kimwili tunahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa matendo yetu wala sio kwa juhudi zetu ambazo tunafanya wenyewe. Tunahitaji neema ya Mungu ambao ndiyo inatutamia na kutufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom kanisa. Amen. Kama kijana, tafuta neema, kwa sababu neema ndiyo inatufuatanisha na watu wa dunia hii. Tofautisha na neema, kutofautisha na watu wa ulimwengu huu. Neema ya Mungu inaweza kukuweka vizuri na watu wa ulimwengu huu. Kwenye ulimwengu huu kuna mambo mengi sana, lakini ukiwa na neema ya Mungu inaweza ikakutambulisha we ni nani.
Amina.
Amen.
Amen.
Ulimwengu na mambo mengi sana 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 yanayotokea na yanayokuja ni mengi.
Vizuri katika ulimwengu huu ambao tulionao. Tutafute neema ya Mungu ili tuweze kuepuka na mambo yaliyo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuomba kwa bidii, unaweza kufunga kwa bidii, unaweza kuhudhuria ibada kwa bidii ili uweze kupata neema ambao itakuongoza katika mambo yote. Neema inakuongoza katika familia, neema inakuongoza katika biashara mbalimbali ambao unafanya. Neema inaongoza kwa watoto pia, watoto wako wakiwa shuleni, ukiwa na neema watoto watakaa vizuri. Familia pia inahitaji neema, neema kubwa, ili uitafute kwa bidii ili uweze kuipata. Usipoitafuta kwa bidii, huwezi kuwa na amani katika familia au katika jamii. Vijana tumekaa sana, tumejisahau. Neema kwetu imeondoka, upendo kwetu umeondoka. Ni kwa sababu hatutafuti neema, tunajisifu, tunafanya mambo ya kujisifu. Kwa hiyo hiyo neema haiwezi kukaa ndani yetu bila kuitafuta kwa Mungu. Tunabidi tutafute neema ambayo ndio inatuweka na kututambulisha katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaenda pointi ya tatu. Vitu vinavyoweza kuvuta neema. Shalom. Unyenyekevu namba 1. Unyenyekevu unaweza kuvuta neema ya Mungu. Tunabidi tuwe na unyenyekevu mbele za Bwana. Unyenyekevu hata kwa watu wanaotuzunguka, tunabidi tuwe wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu unaweza kuwa na neema kubwa sana. Lakini usipokuwa mnyenyekevu huwezi kuwa na neema. Neema itaondoka kwako na utabaki hauna neema ndani yako. Unyenyekevu mbele za Bwana, kunyenyekea mbele za watumishi, mbele ya jamii inayokuzunguka inahitaji unyenyekevu. Kunyenyekea, unabidi unyenyekee, ndipo utakuwa na neema. Tunyenyekee wapendwa. Vijana, tujifunze kunyenyekea. Tusiwe watu wa kujibu ovyo ovyo tunavyojisikia. Tunabidi tunyenyekee, na Bwana ndipo atapotuonekania kuwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, hofu ya Mungu. Tunabidi tuwe na hofu ya Mungu. Machoni pa Bwana tunahitaji kuwa na hofu. Kwenye nyumba ya Mungu tunabidi tuwe na hofu. Kwenye madhabahu ya Bwana tunabidi tuwe watu wa hofu. Hofu ya Mungu iwe ndani yetu. Tukiwa na hofu ndani ya Mungu tutakuwa watu tulio sahihi. Lakini hofu kama haipo ndani yetu, haipo ndani ya familia yetu, tunajidanganya. Hatuwezi kukaa na Mungu ndani yetu. Tutakuwa watu wa kutangatanga kwa sababu hofu ndani yetu hamna. Tunabidi tuwe watu wa hofu. Tuwe na watu wa hofu ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu tukilishika na kulisoma, tuwe ni watu wa hofu. Unaweza ukakuta mtu yuko kanisani lakini ibada inaendelea, Hofu ambayo inakuwa ndani yetu, au tutajibu maneno ambayo yenye busara tukiwa mbele za Bwana. Hiyo ni hofu ambayo itakuwa inakusukuma ndani yako ili usiongee vitu vyovyote ambavyo havimpendezi Mungu. Ni wewe kuwa na hofu ndani ya moyo wako. Hofu pia ndani ya familia, hofu pia ndani ya watoto. Tuwafundishe kuwa pia na hofu. Vijana tuwe na hofu mbele za Mungu. Tusiwe wagumu mbele za Mungu, tuwe na hofu ndani yetu. Hofu kuvuta vitu vingi sana. Tuwe na hofu. Mungu ataonekana ndani yetu na Mungu atakaa ndani yetu, atatusaidia na kutuvusha mahali pale ambapo hatuwezi kuvuka. Mungu atatuvusha kwa sababu ya hofu. Tunaye hofu, tunamtii yeye, tunamsikiliza yeye kwa sababu ya hofu. Tuwe na upendo. Upendo ukiwa ndani yetu, upendo ukiwa ndani ya maisha yetu, Mungu atakuwa pamoja nasi. Mungu atatusaidia, Mungu ataonekana, Mungu atatupigania kwa kila jambo, kwa kila neno. Mungu atakuwa na sisi kwa sababu upendo unadumu ndani yetu. Tusiache upendo ukaondoka. Tushikilie upendo wa Bwana, tushikilie upendo wa Mungu uwe ndani yetu. Tuwe na matendo mema. Matendo mema ndani ya mioyo yetu, tutende yaliyo mema ndani ya kanisa, tutende yaliyo mema. Tusiwe mradi tu tunafanya jambo ambalo halimpendezi Mungu. Tukifanya matendo ambayo sio ya kumpendeza Mungu, neema hatutakuwa na neema. Tutakaa peke yetu. Tutakuwa tunafanya vitu tunadhani tuna neema, kumbe neema imeshaondoka kwa sababu ya matendo yetu tunayoyafanya au kwa matendo yetu tunayoyatenda yampendezi Mwenyezi Mungu. Tuwe na matendo mema hata kwa watu wengine, sio sisi kwa sisi, hapana. Tuwatendee hata wengine mema. Na pia tuwe na hofu kwa ajili ya ibada. Ukiwa na hofu utakuwa mtu wa ibada, utakuwa mtu wa maombi, utakuwa mtu wa kusikiliza sauti ya Bwana. Mungu anasema nini? Kwa sababu ya kukaa, kuketi mahali pa Bwana na kusikiliza na kuwa na hofu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.